Katika ulimwengu uliojaa majaribu mengi, magumu na mazito, Mungu anatupatia hadithi ya Danieli, kijana mwenye imani thabiti ambaye jina lake linamaanisha Mungu ndiye hakimu au mwamuzi wangu. Hadithi yake inatufundisha kuwa Mungu yuko pamoja nasi na anaongoza maisha yetu yote, hata wakati wa giza nene. Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Yehoyakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli anaivamia Yerusalemu. Danieli akiwa kijana barubaru mwenye umri wa miaka 15 anatekwa nyara na kupelekwa utumwani Babel akiwa na rafiki zake. Hii haikutokea kwa bahati mbaya, maana Biblia inasema Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake. Gumu kueleweka, lakini Mungu aliliruhusu hilo. Vinginevyo Nebukadreza asingeweza kuihusuru Yerusalemu. Danieli akiwa na rafiki zake watatu waaminifu, Hanania, Mishaeli na Azaria, pamoja wanakabiliwa na majaribu makali, wakilazimishwa kula chakula cha mfalme kinyume na maagizo ya ulaji ya neno la Mungu. Wanapewa majina mapya yanayoitukuza miungu ya kipagani. Na hii ni jaribio la shetani katika kubadilisha mtazamo wao kwa Mungu na kuitikisa imani yao kwa neno lake. Hatutakula chakula cha mfalme wala hatukubaliani na majina mapya tuliyopewa, alisema Danieli na rafiki zake. Mungu wetu ni Mungu wa kweli, hatutamwacha. Tutaendelea kumwamini na kutii maagizo yake hata kama tuko utumwani. Wanachekwa na kudhihakiwa na wenzao, lakini Danieli na rafiki zake wanamtumaini Mungu na kuchagua kusimama kwa neno lake, na wanapata kibali mbele ya mkuu wa matoashi. Hivyo chakula chao kinakuwa ni mtama na maji kwa siku 10 ambazo watakuwa katika kipindi cha majaribio. Baada ya siku hizi 10 wanaonekana afya yao ni bora na nzuri kuliko wale waliochagua kula chakula cha mfalme kinyume na maagizo ya neno la Mungu. Wakati mwingine imani yako yaweza kupimwa unapokuwa mbali na nyumbani au unapokuwa mbali na wale wanaoifahamu imani yako. Je, utasimama imara? Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria wanasimama imara hata katika nchi ya ugenini. Kwa Danieli na kwa rafiki zake, kusimama imara alikuwa jambo lililotokea kwa bahati mbaya. Maandiko yanasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai. Kuishi maisha safi hakutokei kwa bahati mbaya. Huanza na uchaguzi, huanza na azma ya moyoni. Paulo anatueleza Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao katika Waibrania 11 aya 6. Ahadi hii ya Biblia inathibitika katika maisha ya Daniel na rafiki zake. Biblia inaposema kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Danieli aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu na akawa kiongozi mkubwa kabisa katika ufalme wa Babeli, katika nchi ya ugenini. Ama kweli kumcha Mungu kunalipa. Maisha yake ni mfano wa maisha yaliyo na imani iliyo thabiti, yaliyo na ushindi mkuu dhidi ya majaribu. Kama Danieli, leo unaweza kuyashinda majaribu yote kwa kulitegemea neno la Mungu na ahadi zake. Wakati Mungu anapoonekana kunyamaza kwa muda kitambo katika maisha yako, wewe jifunze kuishi kulingana na yale aliyokwisha kukufunulia katika neno lake.
utakuwa salama. Hadithi ya Daniel inatutia moyo kuwa na imani thabiti hata katika nyakati ngumu. Tunaweza kuamini kwamba Mungu anatuongoza na kutulinda daima hata inapoonekana tuko katika nyakati za hatari.